Unasoma
Unaweza kuanza kuzungumza kwanza tu, kabla mwanzo tuliona kabisa kabla ulikuwa wa kwanza kuondoka nchini na ukaenda nchini Afrika Kusini, labda uambie wana Simba kitu gani ambacho kilikupeleka South Africa?
Okay, so kuna ni kununua baadhi ya vifaa. Unajua tunapoenda kupambana kwenye Champions League na tunapokuwa kama klabu kubwa, kuna baadhi ya vifaa lazima iongezeke, upande wa goalkeeper, upande wa main team, upande wa management na upande wa medical team. Na unapocheza mechi mbili tatu mfululizo katika siku 10, 4 matches sijui katika siku 8 9 hivi, lazima unahitaji baadhi ya vifaa kwa ajili ya recovery. So ilikuwa ajenda yangu ya kwanza ninunue machine kwa ajili ya recovery, ya pili kununua baadhi ya vifaa kwa ajili ya technical bench na management. Alafu ya tatu ni kukamilisha mazungumzo na goalkeeper coach mpya, siwezi kumtaja kwa kirefu, but tumekamilisha mazungumzo nilipokuwa South Africa na hivi karibuni atatambulishwa rasmi. Alafu ya tatu nilipoenda South Africa ni kuongea na baadhi ya waandishi wa habari na kuendelea kujenga brand ya Simba. So siku yangu ya mwisho nilialikwa rasmi kwenye kipindi ya Soka Africa kupitia Super Sport Multi Choice, na ilikuwa show yao ya mwisho kabla ya mwaka mpya, na walikuwa wanatoa ufafanuzi na summary ya mwaka mzima, na pia walikuwa wananiuliza kuhusu safari yangu mpya ya CEO na maendeleo ya Simba mbalimbali na vipi tulivyojipanga kwa ajili ya hii mechi ya Platinums. So alafu pia nilikuja mapema zaidi kujoin advance party hapa Zimbabwe ili kutayarisha maandalizi kwa ujumla. Sijui kama una maswali mengine.
Okay, baada ya kuwasili hapa Zimbabwe, vipi maandalizi yalikuwaje mpaka timu inafika hapa?
Maandalizi yalienda vizuri kwa ujumla. Unajua tumepokelea kwa heshima kubwa. Mheshimiwa Balozi kaingia ndani, katupokelea vizuri, hatujakuwa na issue ya visa. Kila kitu ilienda smooth kwa kweli, na wametupa heshima kubwa tulipokuwa naingia mpaka tulipotoka, escort, kila kitu. Unajua hatujakuwa na changamoto yoyote tulipokuwa naingia hapa Harare, na bado tunaendelea kufanya kazi pamoja na ubalozi na federation na Platinums ili tu tufike hatua nzuri tunapoenda kucheza Jumatano.
Okay, ari ya wachezaji kuelekea kwenye huo mchezo ipoje?
Wachezaji wote waliokuwa hapa wanaendelea vizuri. Nadhani mwalimu leo atatoa ufafanuzi kupitia page rasmi ya Simba. Nisingependa kuongelea vitu kwenye idara yake, but 99% ya wachezaji wanaendelea vizuri kisaikolojia, kimwili, kiafya, wako tayari kupambana Jumatano.
Okay, tuanze maswali. Ding'ombe anauliza mpango wa usajili kwa dirisha dogo la ambalo limeanza Desemba mpaka Januari ukoje?
Okay, so kamati ya usajili wana majukumu rasmi na kuna baadhi ya vitu sipaswi kuvisema mpaka kamati yenyewe na bodi itupe ruksa ya kutangaza rasmi. Unajua Simba katika hizi miaka miwili mitatu tumejenga mfumo wa kutangaza usajili mpya. Unajua zamani watu walikuwa wanatangaza kwenye ma sitting room na nini, na unasikia kupitia baadhi ya vyombo vya habari, but now tumejikaza mno ili tulinde ile heshima ya klabu na yule mchezaji mpya, ili tukitangaza iwe breaking news kwa wapenzi wetu wote. So kwa sasa siwezi kuongelea usajili mpaka tukamilishe mazungumzo na baadhi ya watu.
Okay, mechi ya ambayo tulicheza Nigeria dhidi ya Plateau, mashabiki hawakuona mechi. Wanauliza vipi hii mechi sasa hivi wataiona?
100% wataona match. Tunawapongeza Azam TV, mdhamini wetu, kupambana sana na local broadcaster hapa Harare kuhakikisha kwamba tutakuwa live. Kila kitu imekamilishwa na inshallah Jumatano tutakuwa live kupitia Azam TV saa 10 mchana Tanzania.
Okay, napitia maswali mengine. Wanauliza vipi Lwanga amepata kibali ambacho kitamruhusu kucheza mechi ya Jumatano.
Ukweli ni kwamba bado tunapambana kwa ajili ya kibali chake. Tanzania tumefika 80% na bado federation ya Egypt tumeongea nao wiki nzima na wiki iliyopita pia tumeongea na klabu yake ya zamani Tanta kule Egypt, na tumefika hatua za mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ili kesho, kesho kutwa tutapata kibali yake.
Okay, kumekuwa na maneno mengi kuhusu Morrison. Naona mashabiki wengine pia wanauliza Morrison, labda tu ufafanuzi kwa nini hayupo kwenye safari.
Okay, Morrison alikuwa anaumwa vitu viwili, one of them being a small viral infection, ndio maana alitibiwa pale Muhimbili kidogo, na nao anaendelea vizuri, anapambana, yuko kwenye treatment plan. Na unavyojua mchezaji akiwa injured au akiwa na homa mbalimbali au akiwa na virus infection, haupaswi kumlazimisha kusafiri kwa sababu anahitaji matibabu. Alafu tukicompare Tanzania na Zimbabwe, Tanzania tumeendelea sana kwenye vituo vya afya na pia tuna uhakika kwa huduma na nini, ndio maana tumemwambia Morrison asubiri aendelee na matibabu pale Tanzania.
Okay, kwa hiyo hali yake kwa sasa inaendeleaje?
Yeah, anaendelea vizuri, niliongea naye jana na pia kuna dokta mmoja anamsimamia kwa karibu, na tunamshukuru sana mjumbe wetu wa bodi Profesa Janabi kwa upendo wa dhati. Kwa kweli amepambana nje ya kazi zake kuhakikisha Morrison pamoja na wachezaji wetu kwa ujumla wamelindwa kiafya. So asante Profesa.
Okay. Kuna jambo moja ambalo lilikuwepo linaandikwa sana mitandaoni baada ya msemaji wetu kufunga ndoa na watu wakawa wanasema kwa nini hapostiwi. Japo naweza nikaelezea kwa ufupi then na wewe labda tuongezea.
Sawa.
Tulifanya kikao kama management na tukakubaliana kwamba hakuna mfanyakazi ambaye atakuwa anapostiwa kwenye page tofauti na CEO na mwenyekiti wa bodi. Hawa watu wawili nje ya wachezaji na technical, hao ndio watu wanaonekana kwenye page zetu. Kwa hiyo tofauti na hao hakuna mtu mwingine ataonekana. Ndio maana labda kama ni birthday sasa hivi za wafanyakazi ya mtu yoyote inatakiwa iwekwe kwenye IG story na sio kupostiwa kwenye page. Ndio maana mnaona ilipofika hata kwenye hiyo harusi wengine wakawa wanalalamika kwamba kwa nini hajapostiwa, lakini huo ni utaratibu ambao sisi tumeshaweka kama ofisi. Labda CEO unaweza kuongezea kwenye hilo.
Yeah. Pia ngoja nitoe ufafanuzi. Unajua Simba tumejenga brand kubwa na tunaendelea kuwa step by step. Leo hii kuna mtu kama Gerard Pique anafuatilia Simba. Unajua kuna wachezaji wako Juventus wanafuatilia Simba, wachezaji wa Arsenal wanafuatilia Simba. Na kama tunataka kuwa na kupambana na hizi club kubwa in the future, lazima tuanze to mirror. Unajua ukiwa na role model lazima uanze kuwa mirror. So mimi nilikuwa naangalia team za Ulaya, but lazima tuende kiprofessional. Naomba washabiki wetu kupitia ukurasa za Arsenal, ya United, hata NBA teams, LA Lakers, Toronto Raptors, and uangalie vipi wanavyopost, na sisi tuna benchmark kwao. So sisi tulikuwa naangalia how do professional clubs post on social media. Na professional clubs kwenye ma birthdays na harusi, kama mtu akipata mtoto, hizi ni vitu intimate, haupaswi kupost kwenye social media. Tunampongeza Haji kwa kikubwa kufika hatua, kumtakia mema katika safari yake ya ndoa.
Brazilian anauliza ujenzi wa tunaona wanaona kwamba ujenzi wa uwanja wa Bunju kama umesimama. Je, kuna mpango wote ambao upo sasa hivi kuendeleza?
Ukweli ni kwamba haijasimama. Nimefanya trip mbili, nakumbuka nilienda Misri kufanya ziara na Al Ahly na Zamalek, na moja katika mazungumzo ni kujifunza kwenye upande wa ujenzi, but pia commercialize, kutengeneza biashara kupitia ujenzi wa training ground au stadium. Ya pili pia nilifanya ziara nilipokuwa timu ya Azam kujifunza kwa. Alafu ya tatu tumeshaongea na architect kufanya mchoro wa Bunju na pia kuanza kukubaliana kuhusu bei. So tumefikia hatua nzuri na siwezi kutoa ufafanuzi sana mpaka nipate idhini ya bodi, but tumefika hatua nzuri, nimeshapata drawings, tumekubaliana bei 80% na kama nikipata ruksa kwa wajumbe wa bodi then tutaendelea na ujenzi inshallah mwakani.
Hamidu Kisi kutoka YouTube anauliza katika kipindi hichi cha dirisha dogo kuna wachezaji tutawatoa kwa mkopo?
Ndio. Nisingependa kuwataja sasa hizi kwa sababu bado hatujakamilisha mazungumzo na zile timu mbalimbali, but ndio kuna baadhi ya wachezaji wataenda kwenye mbalimbali, but ndio kuna baadhi ya wachezaji wataenda kwenye.
Wana Kutoka YouTube anaomba kupata ufafanuzi kuhusu Kichuya kwa sababu imekuwa inaandikwa na kwenye mitandao mingine, lakini kama club bado hatujalizungumzia hili jambo.
Okay. So issue ya Kichuya ukiniuliza mimi pia ndo imetushtukiza kwa ujumla, kwa sababu ghafla FIFA wanaandika barua, hamna mtu amekuwa kwenye kopi, unaona majina ya watu wawili, mmoja sio mwajiriwa wa Simba. Na tuliposoma ile barua tuligundua kwamba kuna mtu hatujui ni nani alikuwa